Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tayib, naendelea darasa cha kitabu hiki Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami cha Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, katika mlango kitabu Nikah, kwa mlango wa babu ishrati nisa, mlango wa kuchanganyika na mwanamke, kuchanganyika na wanawake. Babu ishrati nisa, mlango wa kuchanganyika na wanawake, yani kuchanganyika mtu na mkewe, sio wanawake ajnabiyat, mtu na mkewe, namna ya kukaa na kuishi kwa uzuri, ndio ishra kusudiwa ya. Anasema bikasri al-aini wa sukuni shini mujama, ishra aini na kisra na shini na sakna, ay ishrati rijali ay alazwaji an-nisa, kuchanganyika wanaume na wanawake, ay azawjati, wake mkusudiwa, wanawake wenyewe ni wake, sio mtu na ndugu yake wala mtu na mamake wala mtu na mwanamke ajnabia, bali mtu na mkewe, yani waume na wake zao. Ndio amesema aisha bikasri aini muhmala wa sukuni shin. Alazwaju lizawjatihim, waume kuchanganyika na wake zao. Walmuradu bi, na makusudi yake maarifatu adabil mujamaa, kujua adabu za kujamiana, walmuamala, na muamala kufanyana baina mume na mke. Mujamaa shajua jimaa ile, muamala kufanyana muamala mtu na mkewe ndani ya nyumba yake. Watakhallufu baina zawjaini, naam, takhallufu baina mume wawili, baina mume na mke, baina mume na mke. Watakhallufu juu kwa kusudia nini takhallufu hii? Kukhalifiana au takhallufu hii ya kukaliana, sijajua kwa kusudia nini. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi anatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, huyu sahaba mtukufu huyu, alikuwa katika ahli sufa huyu, Jina lake Bwana Abdurrahman bin Sakhrin. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam, mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, ismu mafuli, amelaaniwa mwenye kumwendea mkewe kwa nyuma, akamwingilia mkewe kwa nyuma, mfahamu? Yaani ikaingia sehemu ya kutoka haja kubwa, tusije tukafahamiana vingine, unafahamu? Maana siku hizi kuna mambo mengi tuwekeane wazi tupate kufahamiana. Kamuingilia kwenye sehemu ya kutoka haja kubwa naudhu billahi min dhalik. Basi Mtume sana anasema mal'unun, amelaaniwa. Nini maana kulaaniwa? Maana amewekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nasema mara nyingi mtu akishakuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, kwamba likishuka balaa lolote anakuwa hatarini. Ndio maana kwa mtu mbali rehema, yani rehema ndio haipo tena, labda Mwenyezi Mungu amdiriki yule mtu, labda ametubia na lile kosa alilofanya yeye kulaaniwa, Arudi kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akubali toba yake. Hiyo ndio salama itakapopatikana. Lakini lao yumo ndani ya ile laana, likishuka jambo ashakwenda na maji, kwa sababu amekumbwa, yuko katika laana. Fahamu eh? Atakuwa amekumbwa hali ya kuwa yuko katika laana. Ikitokea jambo lolote, kafa, itakatokea dharba aina yoyote, basi yeye atakuwa kwenye hatari kweli kweli. Ndio hatari ya laana. Rawahu Abu Daud wa Nasai wal-lafdhu lahu wa rijalu thiqatun lakin wa illa bil irsal. Hadithi imepokewa na hao tuwataja rahimahumullah, lakini hadithi hii na rijali wake wote thiqati, wote waaminifu, lakini imetiwa ila hadithi hii kwamba ni mursal, biirsal. Mursal hadithi ambayo kaangushwa sahaba. Kwa nini kutolewa sahaba? Mafahamu eh? Inakuwa na utata hadithi kidogo. Lakini asema ruwiya hadha alhadithu bilafdhihi min turuqin kathiratin, lakini hadithi hii imepokewa kwa lafdhi hii kwa njia zilizokuwa nyingi. An jamaati min asahaba, tukana jamaa, tukana masahaba, minhum Ali ibn Abi Talib wa Umar, sawa. Kapokea Ahmad, hiyo inatokana na Sayyidina Ali radhiallahu anhu, kwa Imam Ahmad, na hiyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu kutokana na Nasai wa Khuzaima, yani Ibn Khuzaima, wa Ali ibn Talq, hiyo At-Tirmidhi, kapokea At-Tirmidhi, wa Talq ibn Ali ibn Mas'ud ibn Adi fi al-Kamil, wa Jabir wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wal Bara wa Uqba ibn Amir wa Anas wa Abu Dharr, wote hao wa fi turuqihi jamiha kalam, lakini radhiallahu anhum, katika njia ya hadithi hiyo, njia zake zote zo kuna maneno. Walakinahu, lakini maa kathrati turuqi, pamoja kwamba sasa kumbe hadithi imepokewa kwa njia nyingi, imekuwa nini? Wakhtilafi ruwati, pamoja na kukhtalifiana wale wapokezi, imekuwa nini? Yashuddu ba'dhu turuqihi ba'dha, inatilia nguvu baadhi ya njia zake hadithi kwa baadhi. Kwa nini? Kwamba ina mapokezi mengi, alafu kila mapokezi ina ila, kwa hivyo imetilia nguvu baadhi yake kwa baadhi, inaonyesha kama kitu hichi kama kipo tupo. Lakini tayib, wayadullu, na hadithi hii inajulisha ala tahrimi itiyani nisai fi adbarihinna, kwamba kuharamishwa waingilia wanawake wa nyuma katika njia zao za nyuma. Wa ila hadha dhahabat al-ummatu, umma wote huu Muhammadia walikuwa Waislamu wamekubali kwamba haifai bwana, illa alqalil, isipokuwa wachache tu, na wachache hao lilhadithi hadha, wa hadithi hii. ولأن الأصل تحريم المباشرة إلا ما أحله الله إلا القليل للحديث هذا، فسبب حديثه wote wamekwenda hao waliosema haifai haramu kwa sababu hadithi tuliyosoma hapa, isipokuwa watu wachache tu wanasema hapana. Walianna al-asla tahrimu mubasharati illa ma ahalahu Allah, asili ya sheria imeharamishwa mtu kufaana na mkewe ila sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amehalalisha, sawa. Walam yuhilla ta'ala illa alqubla kama dalla qawluhu, na Mwenyezi Mungu hakuhalalisha isipokuwa njia mbele, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, fatu hathakum anna shi'tum, ingilieni bustani zenu kwa namna mutakayo. Harth ni pahala ambapo ukiweka mbegu, ukiweka mche utatoa mazao, fahamu? Na ndio njia mbele, njia nyuma kutoka mazao, natoka mambo ambayo sio tarajia wewe. Wa qawluhu fatu min haythu amarakumullah, na pia neno lake Mwenyezi Mungu fatuhunna, wengineni wale waendeni hawa wanawake, min haythu amarakumullah, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni nyinyi.
Fa abaha mawdhi'a alharthi, Mwenyezi Mungu akahalalisha sehemu ambayo kubali kuota mazao. Wal matlubu min alharthi nabatu zar'i, na lenye kutakiwa katika kule harthi, katika kule kulima ni nabatu zar'i, ni kumea kwa ile makulima ile mazao yale. Fakadhalika nisa, na vile vile wanawake, algharadhu min ityanihinna, lengo katika kuwaingilia, wa talabu nasli, kutaka watoto uzao, la qadha shahwa, sio basi kukidhi haja tu matamanio. Wa huwa, na hiyo kupata watoto, la yakunu illa fil qubli, ila katika njia mbele tu. Fayaharumu ma ala mawda alharthi, takuwa haramu pale ambapo sio pale pa kulima. Wala yuqasu alayhi ghairu, wala pakisiwi tena kwingine. Ni adami almushabahati fi kauni mahalla lizari, kwa sababu kukosekana kufanana katika kwake mahali kwamba pa kulima. Wa ama hilu listimtai, ama uhalali wa kustarehe cheza cheza naye mke, fima ada alfarji, sehemu isiyokuwa katika ile njia ya mbele. Wa maakhudhu min dalilin akhar, imechukuliwa katika dalili nyingine. Wa huwa jawazu mubasharati alhaidhi fima ada alfarji, kwamba inajuzu kuvaana na mwenye hedhi lakini sio katika njia yake ya mbele. Mfano katika tumbo akastarehe naye katika kipindi cha hedhi, kama tulivyosoma ndani ya fiqh, au sio? Baina surra wa rukba, baina kitovu na magoti. Kuna maneno kwa kweli, maneno mengine sasa wasema anaweza kachukua watu kauli, hususan hizi darasa zinakwenda kwenye mtandao, lakini tu hapa naruka ibara nyingine, wanaokuwa wanatazama hii Subul Salam wataona maneno yako wazi hayo. Haina ugumu chochote, yako wazi kabisa maneno. Mimi naruka, sitaki kuzungumza. Sawa? Hayo maneno hayo hayataki kabisa kusikika ndani ya mitandao, hatari sana. Walakin qala Ar-Rabi'u, Ar-Rabi'u amesema huyu mmoja katika wanafunzi wa Imam Shafi rahmatullah alayhi, anasema wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu alladhi la ilaha illa hu, hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Laqad nassa ash-Shafi'i ala tahrimi fi sittati kutubin, wallahi ametolea nasi Imam Shafi katika juu ya kwamba haramu mume kumwingilia mkewe kwa njia ya nyuma katika vitabu sita. Mfano katolea nasi haramu, haiwezekani mume kumwingilia mkewe kwa nyuma. Wa yuqalu, nasema annahu kana yaqulu bihillihi fi alqadimi. Haya, wa fi almahdi wa fi alhadi an-nabawi an Shafi'i annahu qala la urakhisu fihi bal anha anhu. Imam Shafi katika kitabu cha Al-Hadi an-Nabi anasema kutokana na Imam Shafi kitabu hicho, alafu anasema jamaa anasema ani Shafi, kutokana na Imam Shafi radhiallahu anhu annahu qala, hakika amesema la urakhisu fihi bal anha anhu, siroi ruhusa ati mume ampitie mlango wa nyuma aache kupita mlango wa mbele, sitoe ruhusa tena na bali anha, bali nakataza anhu na jambo hilo. Waqala, na amesema inna man naqala anil a'imma ibahatahu faqad ghalata, anasema ameruka,
Faqala inna man naqala.
sikuruka sasa. Anasema waqala, na amesema inna man naqala, hakika yule aliyepokea anil a'imma, kutoka kwa maimamu, ibahatahu, kwamba ati kuna imehalalishwa mtu kupitia mlango wa nyuma, Faqad ghalata, amekosea alaihim, kwa kosea wale jamaa, afhasha alghalati wa akbahu, kukosea kuliko kuovu mno tena, wa akbahu, na kuovu zaidi. Wasingizia maimamu jawizisha jambo hili, na hizo kauli nilizoacha mbili hapo, hao ni maimamu Ahlul Bait, haiwezekani maimamu Ahlul Bait wafanye hivyo. Sasa wale wafuasi wale ndio matatizo wale. Imamu Ahlul Bait wote wakubalika, wale walioingia kati, wale wafuasi wale ndio wanagoza mambo wale. Sasa wanamtia ila ule imamu. Wa inma, hakika si nyingine, alladhi abahuhu, walilohalalisha kulifanya linajuzu, an yakuna duburu tarikan ila alwati fi alfarji, kwamba kule ile dubur kupita kwa nyuma, lakini anakwenda zake mbele. Tumefahamiana eh? Fil farji, katika farji, farji na kusema mbele. Fayatau min duburi, ataingia kupitia nyuma, lakini fashtaba ala sami inta, anapitia tu kwa nyuma, lakini anakwenda zake mbele kule. Fashtaba, ikawa imetatizwa, ala sami, kwa mwenye kusikia, intaha, mwenye kusikia akaona aondoke na kauli hiyo. Yule alikuwa na jambo lake mwenyewe, akawa anasema mteremko ndio huu. Wayurwa jawazu dhalika, anawacha mengine hayo. Waqala atala ash-sharihu al-qawla fi al-mas'alati ma la hajata ila istifaihi huna. Ashari ni yule mwenye Albadru Tamam, sheria ya Bulugh Maram imo pia na haipita. Fahamu, karefusha sana masala haya. Anasema huyu As-Sanani rahimahumullah fi masala, katika masala bima, kwa kile ambacho la haja, kuna haja ila istifai kuleta hapa huna, aleta masala aliyoleta kwa urefu ndani ya Albadru Tamam, lakini karefusha sana masala. Waqarrara akhiran, nafikiri tahrima dhalik, mwisho akathibitisha mwisho kwamba ni haram bwana, haiwezekani. Tuko wa ankarahu ashabu, lakini kama wakachukia wakampinga wale ashabu zake yule mwenye Albadru Tamam. Ala sio hii maneno imerudi nyuma. Waqarara akhira tahrim dhalik wa min adillati tahrimi qawluhu, na katika dalili za kwamba ni haramu neno lake mbele inakuja pia ina hadithi nyingine hiyo. Haya, kwanza tutizame fi kul hadithi. Kwanza mal'unun manake matrudun min rahmatillahi, mubadu, mtu mwenye kufukuzwa kutoka kwenye rehema za Mwenyezi Mungu, tena mubadu, mwenye kuwekwa mbali. Kwa hivyo mtu akiwa hayuko katika rehema za Mwenyezi Mungu anakuwa kwenye hatari. Kisha shakwenda na maji na ile man ata mraatahu, manake jamaa wala mwingilia duburaha makanu khuruji najasa, kuwekea wazi kabisa pale kutoka najasa. Mfahamu eh? Mtu anasema kwani mbele toki najisi natoka, lakini kuna njia yake. Lakin a'alla bil irsali lakin la yadhuruhu dhalika likaunihi jaa min tariki jamaati min as-sahaba minhum Ali wa Umar wa Khuzaima wa Ali ibn Talqi wa Ibn Mas'ud wa Jabir ibn Abbas wa Ibn Umar والبراء وعقبة بن عامر وأنس وغيرهم وجميع هذه الأحاديث وإن كانت لا تخلو من كلام لكن مجموعها وكثرة الطرق تتقي بالحديث للثبوت والاحتجاج. في كل حديث tumefahamu hadithi inapanda na kutolewa hoja kwa sababu ina njia nyingi imepokewa kwa mapokezi tofauti tofauti. Fi kul hadithi, hadithi hii inatufahamisha nini? Tahrimu itiani mar'ati fil dubur, haramu kumwingilia mwanamke kwa nyuma sehemu inayotoka choo. Qala Rabiu sahibu Shafi'i laqad nassa Shafi'i ala tahrimi fi sittati kutubin, kama tulivyosema. Wa fil hadi an-nabawi an Shafi'i annahu qala la urakhisu fihi bal anha anhu, kama tulivyosema. Wa qala man naqala min a'immat al-ibad wa qad ghalata alayhim afhasha al-ghalati wa akbahum, kama tulivyosema. Yote hayo tumesema. Haya, na mengine yote yako wazi. Haya, tayib. Kwa hivyo hadithi hiyo pamoja kwamba kumetoa ila ya irsali kwamba hadithi mursal, hadithi mursal ni ambayo sahaba anakuwa Kaangushwa. Tayib. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, haditha inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake. Qal, amesema Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan au imra'atan fi duburiha, Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamme aliyemwingilia mwanamme mwenziwe kwa nyuma au mwanamke. Mwanamke sawa, mwanamke mkewe au mwanamke mwingine, Mwenyezi Mungu hamwangalii. Mfahamu eh? Watu wamekufa wadudu, hata wasikii mambo kama hata kieleza wasikii, wenye ugonjwa. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradha, mpaka enda kukutana na Mwenyezi Mungu waingia ndani ya adhabu iliyokuwa shadidi. Naudhu billahi min dhalik. La yanzuru Allahu ila rajulin, Mwenyezi Mungu amwangalie mtu mwanamme, ata rajulan, amemwingilia mwanamme, au imraatan, amemwingilia mwanamke, fi duburiha, katika njia yake ya nyuma. Mwanamme kamwingilia mwanamme mwenzie kwa nyuma, au mwanamme kamwingilia mwanamke kwa nyuma, sawa mwanamke yule mkewe au si mkewe, Mwenyezi Mungu hatamwangalia. Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Hibban wa illa bilwaqf, imetoa hadithi hii ila kwa hadithi kwamba ni mawqufu. Tayib, kwa hivyo hadithi hii pia anasema maana aljimali awrada almusannifu hadha alhadith, mtunzi ameleta hadithi hii taakidan limaana sabiqi, kwa kuitilia nguvu kwa maana hadithi iliyotangulia, wa isharatan, na kutilia ishara na kuashiria likathrati shawahidi hadha alkhabari, kwamba kwa wingi wa ushahidi juu ya hadithi kama hii, kama qararna dhalika fi alladhi sabaq, kama tulivyothibitisha kwa ile ambayo iliyotangulia. Lakini waqa fi hadha alhadithi ziada, lakini imestuka katika hadithi hii ziada, kuzidi. Wa huwa itiyanu rajuli rajula, mwanamme kumwingilia mwanamme, fi duburi, katika njia yake ya nyuma. Wa hadha huwa liwat, na hii inaitwa liwat, naudhu billahi min dhalika. Almujma ala tahrimi, ijma ya ulama wote walikubali jambo hili. Kama ulimwengu kupiga kelele, ma dini zote ya Kiislamu na dini nyingine zote za upotofu zimekubaliana sawa kwamba ni jambo hata haiwezekani mwanamume kumwingilia mwanamume mwenziwe, na watu walipiga debe wanataka lifanyike iwe kama jambo la kawaida, iwe kama tamaduni vile. Utamaduni ndani ya nchi watu kuingiliana mwanamume kwa mwanamume, itakuwa jamani? Si utamaduni bwana. Mbavu kweli kweli. Binadamu akishakuwa si Muislamu anakuwa anapotea kuliko, anakuwa kuliko mnyama. Pamoja kwamba kuna Waislamu wanafanya uchafu, wamelaaniwa, wakitaka wasitaki kwa hadithi hizi zilivyo. Imamu Ahmad bin Hanbali radhiallahu anhu wardahu alikuwa akili yake haikubali kwamba mwanamume anaweza kumwingilia mwanamke mwanamume. Imam Ahmad bin Hanbali akili yake ilikuwa haikubali kwamba mwanamume anaweza kumwingilia mwanamume mwenziwe, mpaka alipoona yamo ndani ya Qur'ani ndio akawa kumbe habari, kumbe kweli. Wale watu wa Nabii Lut wale kwa vituko vyao, akaja kumbe mwanamume na hatari, anaweza kumwingilia mwanamume mwenziwe. Hapo ndio akili yake ikakubali, lakini hivi hivi hajakubali kwa ule uchamungu wake alikuwa nao. Vipi mwanamume anamwingilia mwanamume mwenziwe? Lakini alipoona yamo ndani ya Qur'ani akaona ho, ni habari ipo kweli. Haya, Fakanahu bidhalika arada tashbiha bihadha al-amri almuttafaq ala tahrim. Kuileta hadithi hii tena ni Imamu Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ametaka, anasema kwamba kufananisha kwa hadha jambo hili ilo kwamba muttafaqun alayhi, juu kwa kuharamishwa kwake. Atahlilu lafdhi la yandhuru Allah, maana nini? Qala, umesema nadharu rahma, nadharu rahmatin, Mwenyezi Mungu amwangalie kwa rehma, jicho la rehma, mtu mwenye kufanya vitu kwa hivi, mume akamwingilia mkewe kwa nyuma au mwanamume akamwingilia mwanamume mwenziwe, Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho la rehma. Na ikiangalia mtu kwa jicho la rehma na Mwenyezi Mungu ndio ashakwenda na maji. Yuko nani atakayemrehemu kama si Mwenyezi Mungu? Ata rajulan ay lata bihi, mwanamume kamwingilia mwanamume mwenziwe, inaitwa lata, kafanya mambo ya liwat. Fiqhu alhadith, tahrimu liwat, liwat ni haram, kuingiliana mwanamume kwa mwanamume. Tahrimu itiani mar'ati fi duburiha haramu, pia imeharamishwa kumwingilia mwanamke katika njia yake ya nyuma. Haya, tumefahamiana eh? Alwasiyatu bin nisa, hadithi nyingine hiyo sasa tunaingia, ambayo inahusia kuhusiana kuhusu wanawake hao. Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara wastawsu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhil'in wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu bin nisa'i khaira. Nafungisha ndoa, mnaisoma sana hadithi eh? Haya, hey. Lakini kipande cha hadithi kutoka mwanzo juu. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah huyu bwana Abdurrahman bin Sakhri, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ani Nabii sallallahu alayhi wa sallam, inatokana mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kuna watu wanamwamini Mwenyezi Mungu wanajidai, lakini siku ya mwisho hawaikubali. Ima hawaikubali kabisa, umeamua kuipinga, au hawaikubali kwa vitendo vyao. Lakini kuna vitendo mtu ukifanya ndio kama hivi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini, amekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi fala yu'dhi jara, asimuudhi jirani yake. Wala yu'dhi jara, basi asijakamuudhi, mafahamu eh? Asijakamuudhi jirani yake. Inaonyesha kaa la hiyo la nafia, asijakamuudhi eh? Na ingekuwa la nahia ingebidi iondoshwe harfu lillah, la yu'dhi, basi ingekuwa la nahia la yu'dhi, lakini kwa vile ipo hiyo harfu lillah itakuwa asijakamuudhi, mfahamu eh? Asijakamuudhi, la nafia itakuwa inakanya asijakamuudhi jirani yake. Wastausu binnisai khaira, pia takeni kuhusiana kwa wanawake hawa kheri, yani muhusiane wenyewe kwa wenyewe. Eh bwana, watu wakae vizuri na wake zao. Fa innahunna, hakika hawa wanawake wao, khuliqna min dhil'in, wameumbwa kutokana na kibavu. Khuliqna, fa innahunna, hakika hawa wanawake, khuliqna min dhil'in, wameumbwa kutokana na kibavu. Wa inna awaja shay'in, na hakika kilichokwenda jongo mno katika kitu, fi dhil'i, katika kile kibavu, alahu ni kile cha juu, mbavu hizi. Sasa hii mbavu ya juu ndio kimepinda zaidi, ndio alipotolewa na alipoumbwa na nani, Sayyidatuna Hawa, kwenye kibavu cha Nabiullahi Adam cha upande wa kushoto Ndio alipotolewa huko. Mambo makubwa. Huyu kaumbwa hana mama, lakini babake ndio. Lakini Mungu ataka alafu amuoe. Wake sote baba yetu Adam, sio? Na sote mama yetu ni Hawa. Na yule mwingine Nabii Isa kaumbwa hana baba, na Adam kaumbwa hana baba wala mama, na sisi na baba na mama. Nani mwingine kabakia? Kuna mwenye baba tu. Shamtaja baba. Wote washatajwa. Anakuwa hana baba na mama ni yeye Nabii Adam. Asiyekuwa na mama ni yeye Hawa. Asiyekuwa na baba Nabii Isa. Yuko mwingine kabakia? Sisi tuna baba na mama. Tuna baba na mama. Wale walioozwa, wale wakaolewa, wakaoana, wakazaliwa. Wale wasiokuwa wamezaliwa bila ndoa, wale wana mama tu wale basi. Haya, wa inna awaja shay min adh-dhili alau, kile kilichokwenda jongo mno kutokana na kitu fi dhil'i, katika ule kile kibavu, alau ni kile cha juu. Hizi mbavu, kibavu cha juu ndio kimepinda zaidi, hichi kimekwenda jongo, ndio kimekwenda jongo pale. Anasema fa in dhahabta tuqimuhu, ukienda unataka kusimamisha kile kibavu, maana unataka kukisimamisha kinyoke sawa sawa hivi, kasartahu, utakivunja. Ndio maumbile yake kimekaa hivi. Sasa unataka kunjoa ukinyosha kile kibavu, hautakivunja tu. Sawa? Utakivunja. Kama mbuzi vile mbavu zake zile. Shamkata sasa nataka kunyosha ile mbavu leo nipike imenyoke, utakivunja kile kibavu. Wa in taraktahu, ukikiwacha, lam yazal awaja, akijaacha kuwa kiko jongo vile vile, ndio umekiwacha, utakinyosha tu. Ukitaka kukinyosha utakivunja, ukikiwacha kitakuwa kimebaki vile vile kiko jongo kimepinda. Fastausu binisai khaira, basi takeni kwa wanawake wa khairi, kutaka kuhusiana khairi. Yaani makusudi ya maneno haya Mtume sallam, mwanamke unataka kumnyosha, huwezi kumnyosha. Uende naye mpaka unakazia kazia, ukiona kaja juu na nini unashuka chini. Mfahamu? Unakuwa wewe bwege sasa. Mfahamu? Siku moja nilikuwa shughulini huko Tanga, kwa mkwe wangu akasimamisha kutoa kilma. Ambia yule bwana harusi, anamwambia, "Eh bwana, kubali kuwa bwege." Kubali kuwa bwege. Yaani bwege yenyewe ndio kwamba kunafika pale usije kujifanya kuwa mkali ukaja kaitwa talaka. Ndio maana hii ukitaka kukinyosha kile utakivunja. Sasa wewe ukiwa mkali mwisho nini utatoa talaka. Utakuwa tena hapo ushafanya upumbavu. Lakini ukiwa bwege inapatikana salama, ile talaka haitoki. Na siku anakuwa kali ndani ya nyumba, inabidi wewe unakuwa baridi kama sio wewe. Unafahamu? Kwa baridi lazima ukubali matokeo wakati mwingine. Zote ukiwa mshindi wewe haiwezekani. Kuna bwana mmoja akatoka huko anaenda kushtaki wakati Amiri Mu'minin alikuwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mkewe kamchagiza kweli kweli bwana. Kenda bwana, atana kurubia pale kwenye nyumba ya Sayyidina Umar, asikia ndani kumoto, mwanamke sauti yake iko juu. Akasema hapa kesi yangu haifanyi kazi hapa. Amesimama akasema huku ndani kuna koroma namna hivi. Mwanamke ndio ananguruma hivi? Hapana. Bora ende zangu mimi. Naona kazi yangu haitowezekana. Sasa naomba muda anamuona yule bwana kama kaja kwake, alafu amerudi kule, akamwita. Akamwambia bwana vipi? Naona umekuja huku kwangu alafu umerudi. Anasema kweli nimekuja mpaka kwako. Nimekuja mashtaka yangu, lakini nilipokuja kwako nikaona huku kwako kumoto. Nikaona mashtaka yangu hayawezi kufanya kazi. Hayawezi kuwekwa kwenye mjadala, kajadiliwa. Akaambia sikiliza wewe. Anasema huyu mke wangu huyu akumwambia nini kimetokea ndani. Anasema mimi nimekubali kumnyamazia kwa sababu huyu mimi ndio ananifulia nguo zangu, ndio ananipikia, ndio ananilelea watoto wangu. Sasa ana joto lake, mimi basi nimemwachia tu ile joto lake. Unafahamu? Lakini mimi huyu ana mambo samba Sodoma mkali kweli kweli, Sodoma anavyojulikana ndani ya Uislamu. Lakini kakubali kwa ule mke ukaa kimya. Mke kaja juu kweli kweli.
Na wanaume wote walikuwa wakali wakali nyumbani wanakuwa wanyonge kweli kweli. Huku nje tu wakali kali kweli kweli, mtu nje bana. Akifika nyumbani kimya. Unafahamu eh? Kapunda kirongo atavishwa mizigo hata atushwe nayo. Atakaa kimya tu, wala maana. Kwa hivyo Sayyidina Umar akamwambia bwana, kwa hivyo mimi ndio maana nimemnyamazia aseme tu ana joto, anamwachia tu joto lake. Basi bwana asema haya bwana. Ni mradi wanawake ndio hivyo bwana. Usifikiri mwanamke kwamba ndio utampata, kuna siku ndio atakuwa wewe ati ndio utamweza utakwenda naye hata siku moja. Si ile siku moja kutolea shekhe wetu hapa Ramadhani. Anasema jamaa, anasema nani hapa alikuwa shai kuudhiwa na mkewe na kukerwa nini, watu wote wamenyosha mikono. Akaona do, isipokuwa mtu mmoja tu hakuweza kunyosha mkono. Akamwambia hivyo wewe ndio hujawahi kufanya chochote na mkeo? Anasema do, mimi bana nimepigwa na mke wangu mpaka siwezi kuinua mikono. Umefahamu? Anasema mimi nimepigwa chini mbali kutukanwa, nimepigwa na mke wangu mpaka mkono mimi nashindwa kuinua. Jamaa sasa do, ama huyu sasa kapatwa zaidi huyu. Umefahamu bwana? Na kuna watu wanapata daraja ya walii kwa sababu ya wanawake hao. Kuna mawali wengine wamepata walii kwa sababu mwanamke. Shasema hapa yule nani, Ibrahim bin Adham. Yule kakerwa na mkewe nyumbani kwake kweli kweli. Mpaka mwisho akaona hapa nifai mimi hapa. Bora nitoke. Akaenda zake huko maporini huko. Kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu sana, mimi nitaenda kuungana nao. Basi akaa sasa kila siku anatoka mtu anaenda kuchukua chakula alafu analeta katika, kama watu wametoka khuruji vile. Kama watu wametoka khuruji. Sasa anatoka mtu anaenda kuchukua chakula analeta. Ikafika zamu yake bwana. Shekhe, naam. Mbona leo zamu yako bwana? Leo zamu yako kuleta chakula. Nitakipata wapi chakula hichi? Huko porini. Akawauliza sema, hebu nisaidiane, nisaidieni, nifanye vipi mimi nije na chakula? Akamwambia sikiliza bwana, sisi huwa tukitoka hapa kila mmoja wetu anatawasali na Ibrahim bin Adham. Wale hamjui kama ndio yeye yule Ibrahim bin Adham. Tunatawasali naye, huyu bwana ni mtu mkubwa. Tunatawasali naye, basi tukitoka tunapata chakula tunakuja nacho. Huyu Ibrahim bin Adham tunatawasali, huyu bwana ana kitu gani kwani? Huyu bwana anaudhiwa kweli kweli na mkewe. Kastahimili akapata daraja kubwa kwa sababu ya kuudhiwa na mkewe. Yeye mwenyewe alikuwa hajijui maskini. Akaona habari zangu kumbe ziko porini namna hivi. Akaona hapana bwana. Akarudi zake, akajua kama kishajulikana. Akarudi zake kwake. Kurudi kwake mkuta mkewe yuko kizingitini. Bwana karibu. Kabadiliko ile mwana akasema, mimi ndo nishajulikana. Imekuwaje mwanamke sasa ananipokea kwa uzuri na hivi? Na mwanamke mjuvi kama nini? Anamletea tabu, anamhangaisha. Sasa kuna wanaume wengine wapata daraja za kupata uwalii kwa sababu ya kuudhiwa na wake zao, na wao wamevumilia kimya kama sio. Na yule mke anaona yeye bwege hili, bwege langu hili. Fahamu? Wako naye sasa nalo bwege hilo tolea mke wale atapata tabu akhera, mfanya mume mambo kama haya. Haya basi Mtume sana akasema fastausu bin nisai khaira, lakini kuhusiana kwa wanawake khairi. Hadithi hiyo kubwa. Naam, alhadithi, hadithi hii anasema, na kwanza huko juu anasema wal maana inni usikum bihinna khaira. Maana Mtume ili kusema ile kusema kwamba wastausu binisai khaira, sio? Mtume anasema mwenyewe huku katika Subul Salam, wal maana inni, hakika yangu mimi, usikum bihinna khaira, na kuhusieni nyinyi kwa wanawake khairi. Au maana, au kwa maana hii, yusi ba'dukum ba'dha fihinna khaira, au siane baadhi yenu kwa baadhi, wausiane kwa wanawake khairi. Muttafaqun alayhi wa lafz al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala idhami haki aljari, juu ya ukubwa wa haki ya jirani. Mpaka Mtume akasema mankana
Kuna kipande cha Muslim, Na kipande hapo.
naam, Cha Imam Muslim sio? Wa in dhahabat, wa in dhahabta, ana mimi nikiona kama kitu sema naam. Wa in dhahabta, sawa. Sasa sema kwanza nasema muttafaqun alayhi wal lafdhu wal Muslim, na riwaya Muslim, fa in istamta'ta biha, ndio, fa in istamta'ta biha, make ukistarehe naye huyo mwanamke, istamta'ta biha, itakuwa ndio umestarehe naye, sawa. Wa biha iwaju, na yeye pia atakuwa yuko vile vile jongo. Ukistarehe naye itakuwa ndio umestarehe naye, na yeye kabaki vile vile jongo. Ndio tabia yake, maumbile yake mwanamke. Huwa bikasra walihi ala al-arjahi. Wa in dhahabta tuqimuha, wewe ukienda ukitaka kusimamisha kile kibavu, kasartaha, utakuwa umekivunja. Wa kasruha, na kukivunja hicho kifupa, hicho kibavu, talaquha, ni kumpa talaka yule mwanamke, kama nilivyoeleza, kumpa talaka. Alhadithi, hadithi hii dalilun ala idhami haqi aljari, ni dalili juu ya ukubwa haki ya jirani. Wa anna man adha aljara, na hakika yule mwenye kumuudhi jirani, falaysa bimuminin billahi wal yawmil akhir. Ndio maana yake hiyo, hakuwa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ndio nikwambia kwamba kuna kumwamini mtu siku ya mwisho, kuna muumini anamwamini Mwenyezi Mungu na anaikanusha siku ya mwisho kwa kukanusha saa kwa kauli na vitendo, na kuna anayekanusha kwa vitendo, akanusha kama hakuna vitendo vyake. Sababu hadithi kama hii, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, ipo hiyo, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, aseme khairi au anyamaze. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Sasa ndio hii ina maana kama akienda kinyume nayo hana imani kamili, ndio maana yake. Sababu anasema man adhar illa falaysa bimu'minin billahi wal yawmil akhir wa hadha wa in kana yalzamuhu minhu kufrun, anasema hii jambo kwamba inalazimu kwake mtu huyo kwamba ni kufru. Man adha jarahu, yule aliyemudhi jirani yake, illa isipokuwa anao mahmulun ala almubalagha, kwamba hii imechukuliwa kwenda mno, lianna min haqi al-imani, lianna min haqi al-iman, katika haki ya imani dhalika hilo, fala yanbaghi lilmu'min alitisafu bi, katika haki ya imani ni hilo mtu kwamba simudhi jirani yake. Kwa hivyo fala yanbaghi lilmu'minin alitisafu bi, haitakikani kwa muumini kusifika na sifa hiyo kwamba yeye kazi yake kumuudhi jirani yake. Na kuna majirani kazi yao ndio hiyo, kuudhi, kumuudhi jirani yake. Tena nasikia raha sana, anasema nitamuudhi huyu mpaka ahame hapa, na anafanikiwa wakati mwingine jirani kumuudhi jirani yake mpaka jirani anahama kwa sababu ya maudhi ya jirani yake. Sasa huyo, Allahu akbar, ajiandae akhera tu. Waqad udda adha aljari min alkabairi, imehesabiwa kwamba kumuudhi jirani ni katika madhambi makubwa. Mfano, waqad udda adha aljari, imehesabiwa kumuudhi jirani min alkabairi, katika madhambi makubwa. Falmuradu man kana min imanan kamila, maksudi mwenye kuamini, maana imani iliyokuwa kamili. Waqad wassa Allahu ala jari fi alquran, Mwenyezi Mungu amehusia juu ya jirani ndani ya Qur'ani. Wahadu jari 40 dara, na mpaka jirani ni nyumba 40 zilizokuwa mbele yako, nyuma yako, kuliani kwako, kushotoni kwako. Nyumba ngapi hizo? 160 itakuwa hizo. Wote majirani zako hao, sio wauzi wewe. Toka hapa Mkunazini mpaka Jongoo majirani ndio sio wauzi. Si unapita na watu kila siku, wakaa ndo majirani hao. Naam, baina dar kama akhraja Tabrani fi al-mujma' annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun, kuna mtu alimwendea mtume sana, faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni nazaltu fi mahali bani fulani, mimi nimeshukia pahala pa bani fulani, wa inna ashaddahum li adhan aqrabuhum ilayya daran. Jamaa anashtaki kwa mtume sallam, mimi nimehamia mtaa fulani, nimeshukia hapo, na hakika mkali wao zaidi kwangu mimi kuniudhi ni aqrabuhum ilayya daran, yule aliyo karibu na mimi kwa nyumba yule.
Yule ndo ananiudhi kweli kweli, mimi jirani huyo. Fabaatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aba Bakr wa Umar wa Ali radhiyallahu anhum. Mtume sallam akamtuma Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaradhi. Aka yatuna almasjida, waje msikitini. Fayasihuna, wakawa wanapiga kelele, wanatoa sauti, ala anna 40 daran jaran, mama jarun, ala anna 40 daran jarun, kwamba nyumba 40 zile ni jirani. Wala yadkhulu aljannata man khafa jaruhu bawaiqahu, wala hatoingia peponi mtu ambaye jirani yake anahofia vile vitimbi vyake na maovu yake yale. Mafahamu eh? Wa akhraja Tabrani fi al-Kabir wal Awsati inna Allaha la yadfa'u bil muslimi salih an mi'ati baitin min jiranihi, Mwenyezi Mungu atamlinda Muislamu, kumkinga Muislamu aliyokuwa mwema kutokana na nyumba 100 kutokana na jirani zake. Zote kuonyesha kwamba jirani 100 pia amefika. Sawa eh? Hadithi hiyo. Wa hadha fi ziyadatu al-awwal, hii imezidi juu ya mwanzo. Wal adhiya lilmu'mini mutlaqan muharramatun, ama kumuudhi muumini tu bure bure imeharamishwa mutlaqan ndani ya Qur'an. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati, na wale ambao wanaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasina kile ambacho chokituma. Maana wanaudhi tu bure bure, sio kwamba labda wala wao waliudhiwa. Faqad ihtamalu, jamaa hao wanaofanya mambo hayo wamejitwisha, wamechukua buhtanan, uzushi, wa ithman mubina, na madhambi yalikuwa wazi kabisa, kwa sababu ya kuudhi waumini wanaume na waumini wanawake. Na wako watu hao wanafanya mambo hayo. Walakinao fi haki jari ashaddu. Sasa ikiwa ni jirani, wacha mbali kumuudhi Muislamu, kisha wewe jirani, oh, itakuwa balaa zaidi. Tena ikiwa ni jamaa yako, oh, ndio itakuwa zaidi zaidi. Walakina fi haki jari ashaddu tahriman fala yughtafaru minhu shay'un, hapasamehewi kitu. Wa huwa kullu ma yu'addu fil urfi adha, kila kinachohesabiwa katika desturi kwamba hii ni udhia, basi itakuwa ni haram kumuudhi. Hatta warada fi hadithi innahu la yudhihi biqutari qidrihi illa an yaghrifa lahu min maraqatihi. Maanake pia katika kumuudhi jirani, ukawa wewe unapika tu, unachoma mandazi leo, mara chapati, mara sikika biriani, mara sikika pilau, mara tusikia alfa bokoboko, hupeleki kitu kule. Hata siku ukipika mhogo tu unapeleka mhogo. Unafahamu? Unapika ugali, unapeleka ugali sahani tele. Ugali. Ah, mbona nasikia siku nyingine hapa biriani hailetwi kitu. Achukua, nasikia mbuzi anachinjwa, mbuzi anachinjwa, hapelekwi kitu. Si ukiingiza dagaa limekuja jingi, mpelekee dagaa jirani hapo. Yanasema, leo tuna dagaa. Achinja mbuzi kila mwaka hatupi kitu. Haya. Ila basi mpaka harufu ya chungu kile. Ila kwamba an yaghrifa lahu min maraqati, amtekee katika ule mchuzi wake, ampe jirani yake. Hatufanyi bwana mambo hayo. Wala yahajizu anhu riha illa biidhnihi, wala simzuilie yeye harufu ila kwa idhini yake. Makusudia nini? Wala yahajizu hapa mengi. Wa inishtara fakiatan, ukinunua matunda, akinunua matunda, ahada ilaihi minha, apeleke hadia. Umenunua embe, embe ghali hapa, embe shomari fungu zinakwenda 5,000 10,000, nakwenda hivyo fungu zile, alafu unapeleke kwa jirani kidogo. Peleke hapo nyumbani, wavizia watoto washatoka wameenda chuoni, watu ndio wanakula. Tokeni mwende chuoni nyinyi watoto nyinyi, hamtoi kitu. Labda tolewa embe watu wapate kula. Haya, wa ishtara fakihatan ahda ilayhi, anampa ampelekee hadia zawadi yule jirani katika yale matunda. At-Tabarani. Haya bwana, na Mtume sasa anatufundisha. Yeye anasema nini? Wala yahajizu anhu riha illa biidhni, asimzuilie harufu ila kwa idhini yake. Hiyo nini sitafahamu hapo.
Anasema hukuku jari mustawfatu fi ihya, na haki za jirani zimo ndani ya Ihya ya Imam Ghazali rahimahullah, kazikusanywa kwa wingi sana, akazitaja ndani ya Ihya Ulumuddin. Haya, hadithi na maneno mengi sana. Wal hadithu waliposema walmuradu anna Hawa asluha khuliqat min dhil'i Adam kama qala ta'ala wa khalaqa minha zawjaha, kutokana ile nafsi ile baada quli khalaqakum min nafsin wahida, kisha kamuumba zawjaha mkewe kutoka katika hiyo kibavu chake. Wa kharaja Ibn Ishaqa rahimahullah min hadithi Ibn Abbas inna Hawa, hakika mwana Hawa alayha salam, khuliqat min dhili Adam al-aqsari al-aisari, ameumba kutokana na kibavu cha Adam kilikuwa kifupi cha upande kushoto. Wa huwa naibu, na fil hali yeye amelala na baba Adam, akitahamaki tu anaona kuna mwanamke akamwangalia ubavuni, kishaumbwa kishatolewa. Wa qawluhu wa inna ahwaja ma fi dhili ay ikhbar bi annaha khuliqat min ahwaji ajza'i dhili mubalaghatan fi ithbati hadhihi sifati lahunna, hii ni kwenda mno katika kuthibitisha sifa zao wanawake kwamba mambo yao ya kujongojonga haiwezekani kukaa sawa. Mtu asijaribu kwamba mimi nitamnyosha mke wangu akae sawa sawa, si rahisi. Wal hadith, na hii hadithi fi ndani yake al-amru bil wasiya bin nisa, inaamrisha kuhusiana kuwahusia wanawake, walihtimal, yani kuhusiana kwa ajili ya wanawake, walihtimali lahunna, na kuwavumilia wanawake, wasabri ala iwaji akhlaqihinna, na kusubiri juu ya kwenda jongo tabia zao, tabia zao ziko sawa sawa. Wa annahu la sabila ila islahi akhlaqihinna, hakuna njia kutengeneza tabia zao, hakuna aliyekuwa mjanja anaweza kuwatengeneza mpaka akae sawa. Tunatakiwa wanaume tujue hilo sawa. Bal la budda min al-iwaj, hapana budi tu ziwe jongo tu tabia zao, fiha, katika tabia zao, anao min asli khilqa, na kwamba ndio asili ya maumbile, unajua ndio maumbile yake hivi maana. Tayib, hadithi imekwisha hapo. Haya, anasema fiqhul hadith, fiqhul hadith bayanu idha haqi jari, bainisha ukubwa haki za jirani. Nafikiri ndio maneno hayo aliyosema huko aya vile vile yako hivi. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.